Baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi, tunaachia breki, yani tunadumbukia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kwa nini wanaume wanapenda kuvaa mlegezo?
Fashion, fashion.
Eh? Na wewe unaunga mkono
Ah, mi nasema ni fashion, siungi mkono. Kwa sasa hiyo naona ni nini? Sio fashion.
hiyo? Sio watafaseni hiyo bwana.
Fashion kwa wao.
Kwa nini hapa kumekuwa na fashion duniani ndio ya mavazi mbalimbali watu wanavaa, na hata sisi Wamasai wenyewe tuna uvaaji wa shuka zetu hizi. Sione tunatupatupa tu hii. Kuna ya mwaka 2010, kuna ya mwaka elfu mbili na ngapi?
Unaona eh? Fashion hiyo, si ndio?
E, ndio. Lakini mlegezo bado sijajua yenyewe nayo ni fashion ama ni nini.
Unajua Wamasai mna sifa kubwa, mnafahamika kutokana na maadili yenu. Sasa hivi unakiambia kuna mmoja nilimuulizia hivi, kwa nini watu wanavaa, anasema kutoka Marekani. Marekani kuna msanii alikuwa kama limba nyimbo za prison sijui gerezani sijui nini. Sasa gerezani si unaruhusiwa unavaa mkanda kwa akafungua nguo anapiga sasa suruali inashuka vile. Yeye kama kwenye usanii tu. Ikashuka kama yuko mwenye sema mwana tuete plus ile. Sasa alivyoshuka huko Tanzania kwa sababu fashion kumbe mwenzake kuwa na maana yake anapoimba.
Mimi nafikiri kuweka mlege ilikuwa zamani, kwa sababu ilikuwa sio zamani, ilikuwa ni fashion kutoka na mtu katengeneza boxer yake kutoka jina lionekana na boxer gani aliyevaa, ili mtu ataka anunue, ndio yeye kutoka kavaa ba kashusha mlege ili kuonyesha nembo ya bidhaa ambayo wewe kaivaa. Umeona? Navyojua mimi.
Mimi nilikuwa nafikiri ni stage tu ya vijana kutoka stage fulani kuingia stage fulani ndo anavaa hivyo.
Tangaza biashara.
Sikujua kama kuna sijui huko Marekani vipi, nilikuwa kwa kweli sijajua.
Pia ni sisi wenyewe jamii hatukemeani, kwa sababu hawa watu tunaishi nao sisi.
Kila kitu kinaanza na wewe, mfumo ni watu, si ndio?
Yeah. Ndio.
Sasa wewe ulishawahi kumkemea mtu ambaye amevaa mlego? Kusema ukweli.
Mimi katika ngazi ya familia,
Usidanganye.
Eh.
nimekuwa napigizana kelele sana na wadogo zangu.
Ah, wadogo zako wanavaga milege.
Mimi kuna mdogo wangu mmoja alikuwa mpaka form 6 anavaa lege, lakini alivyohama kwa mzee na kuja nyumbani kwangu nimempigia kelele mpaka leo ameacha. Na anasema kweli sasa hivi naonekana ni mtu mwenye heshima.
Sasa
Na hata kama ukienda kwa fundi, fundi anaanza kupima kiuno hapo ndio nguo ikutoshe. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba ni jamii tu tubadilike, sisi wazazi na jamii. Mimi nishai kukemea konda kwa daladala. Ehe. Anachaji nauli, ameinama kwenye mlango hapo, akiinama matako yote yako nje.
mstari wa Ikweta iko
Nikamkemea yule konda, nikajikuta naongea mwenyewe tu, lakini kwenye ile daladala kulikuwa kumejaa watu wengi. Lakini sasa nakuwa kwamba ukiongea mwenyewe nguo sauti moja haitoshelezi, akiimbuka na mwingine na mwingine, kile kitu kinaonekana kiko tofauti. Konda kabaki ananitukana. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba wananchi tuna ile tabia oga. Wewe mtoto wako Masai, nikiona mtoto wako lazima, hata kama sio mtoto wako, unakutana naye njiani yuko vibaya anatukana, lazima nimkemee, kwa sababu nina uwezo na mimi ni mtu mzima, najua anachokizungumza sio sawa. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba sisi wazazi hatuna ushirikiano. Unaona mtoto wa mwenzio anaharibika, unanyamaza.
hili swala ya kuvaa mlegezo linakuwa kwa watu wa umri gani sana? Ni kwa wazee, vijana ama watoto? Ni watu gani sana?
Kuanzia miaka 14 hivi mpaka 25.
Ni vijana, nadhani ni vijana.
Mtu anavyoanza kujitambua tambua kidogo anaacha.
Vijana. Eh? Kama kawaida yetu, lazima katikati tukupe kidogo burudani, twende tukatazame. Salama salama, salama.
Hivi mbele.
Kuja, kuja wewe ni kuja. Nyinyi wa vijana.
Wewe mwenyewe kijana wewe, sema.
Ndio. Kwa nini mnavaa silikuwa yana kiuno inakaa wapi?
Kiuno hiki hapa, hiki kiuno hiki.
Hebu tangushia dawa zangu unajua.
Hiki.
Haya, haya. Kiuno ni huyu hapa. Silikuwa inafuata nini hapa chini?
Hii new model wewe vipi Masai?
Unamjua Kapteni Dunga? Anakula mikate kama hii hapa hii.
Mtafuta hata Bambai,
Mkate.
Mikato kama hii hapa.
mtafuta hata Bambai utaona humu.
Sema sisi tunaiva hivi.
Hii trailer, hii trailer.
We. Mteremshe tu mtoe kabisa mtembee mte. Ah. Wa vijana hao mjini. Mzee, salama.
Salama, jambo.
Sijambo. Hata we.
Hata wewe nini?
We hiyo mzee hiyo nini mbona anavaa hiyo? Hii nini?
Hii mambo Bongo Flava, haya mambo Bongo Flava. Kwani wewe unakaa wapi? Au nikuongezee?
Oyo basi basi basi. Ah. Mzee anaacha hivi nje. Haya, basi. Mbona unahisi sasa kama unahisi zamani? Ngarai naona mnafurahi. Sasa mada yetu inaendelea.
Mimi mwenyewe na watoto nyumbani na mtoto mdogo, siku kaenda kununuliwa nguo ya sikukuu, Kachukua mkanda kaweka yani chini ya tako, nikamkunguta mna nini, nikampiga.
Ikoje?
Kama Eli njoo, kaja. Nikamwambia hey, vazi gani hili? Akasema baba hii katakei hili. Kakufundisha nani? Akasema kanifundisha baba kaka. Nikamwambia wewe piga, kaingia chumbani. Sasa maana toka siku hajavaa.
Kaka huyu ameongea kitu hapa, akasema alimwadhibu mtoto wake baada ya kumuuliza mbona unavaa hivi, akasema nimemuona kaka. Lakini kaka akusema kama alienda kumuongea na yule kaka, aliachukua tu adhabu ya kumpiga mtoto. Lakini angetakiwa akazungumze kwanza na nani? Na yule kaka aliyeonekana na mtoto. Baada ya kuzungumza naye ndo aje akae na mtoto. Baada ya kukaa na mtoto ndo awakalishe wote. Ndivyo tunavyotakiwa. Sijui kama anaenda kinyume, lakini tumekuwa tunapeleka adhabu kwanza kabla hatujazungumza, kuelimisha.
Tunakomesha kwanza.
Tunakomesha sasa kwanza kwa kuzungumza, ili ukiona ameelewa, kwa sababu hata kama adhabu inakuja aje ije akiwa tayari amesha ufahamu wake umeshabadilika.
Kutungwe sheria ambayo itatufanya sisi wazazi kuwa rafiki na wengine, na sheria hiyo iwe na kinga ya mzazi wa Temeke akimwadhibu mzazi wa Tegeta, mtoto wa mzazi wa Tegeta asichukuliwe hatua yoyote, ili mradi tu anafundisha.
Sitakuwa vita sasa.
Hapana, ndio itungwe sheria sasa.
Ukisema adhabu ina maana kuweze jua ataweza kapigwa, lakini iwepo sheria ambayo itamkataza ule mtu na kuwepo na mafaini za kutolewa.
Kinga muhimu sana ni kwa pande zote mbili, ili tukemeane wote
Ziko vyuo vikuu sasa hivi kidogo vijana wa vyuo vikuu wameanza kubadilika. Ziko vyuo vikuu, zamani hali ilikuwa mbaya sana, lakini baada ya serikali, nadhani wizara ya wizara zinazosimamia elimu ya juu zilipitisha sheria ndogo ya kusema kwamba vijana wa vyuo vikuu lazima wao wanavaa hivi. Ni kitu ambacho unajizoesha mpaka anavyotoka atakuwa amezoea. Waliwaletea picha za nguo wanazotakiwa kuvaa, waliwaletea namna wanavyotakiwa kuvaa. Nadhani kile kile kinachofanyika kule vyuo vikuu kiendelee mpaka mtaani. Wenyekiti wa serikali za mtaa waletewe zile prescription, na iwe tu wakati mtu ambaye ukivaa hivi huwezi kuhudumiwa, kwamba utafika sehemu mimi siwezi kukuhudumia kwa sababu gani?
Ulivyovaa.
Ulivyovaa vibaya.
Watu wanakalisika mpaka wananitwanga maswali. Kalisirika. Mpaka wanauliza kiuno yuko wapi? Namwambia yuko hapo. Haya sasa kama yuko hapa serikali anafuata nini kule? Leo maswali ya leo. Maswali ya leo. Ndugu zangu ambaye nyinyi serikali inakuwa bendera nusu mlingoti, maswali inakuja sana. Sasa mkae makini, sheria itakuja hiyo watu wanasema.
Unajua tatizo kwamba wenyewe wanaona wakivaa vile wanajiona wako gangster. Yaani kumbe wangejua maana yake wasingevaa.
Ndio. Mengine niteremshwa alafu inapasuka huku kama imepigwa bomu.
Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja wafanye.
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani hapo. Kesho na wewe ukuwe mojawapo hapo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Kisarawe. Mada yetu jana nasema, je, kwa nini huwa vigumu kurudisha mikopo tunayokopa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Tunakopa tunashindwa kurudisha kutokana na biashara mbaya, hatuna soko yani la biashara kamili.
Riba za mkopo kwa kubwa.
Pale ambapo nakaa mpaka naozesha biashara nani mezani naenda kutupa, nitashindwa kurudisha mkopo.
Mkopo ninavyofahamu mimi ni kumwezesha mtu atoke pale alipo apande juu.
Malengo yako sio kama labda una shida, labda una nini, unataka kufanya kitu unachotaka afu siku ya siku ile na kwa mfukoni hamna kitu.
Tunayumba zaidi labda kutokana na biashara au marejesho makubwa.
Baada ya hiyo Buzz Pop, kitu gani kinaendelea Masai?
Nasisitiza tena, wale ambao mlikosa kutazama kipindi yetu kwa sababu tu ya mazingira ya kubanwa kimaisha na ule muda ukashindwa kuwatazama kwenye TV, tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja yako, ingia kwenye Facebook, andika Minibuzz Tanzania, ukurasa yetu itakuja hapo, unatoa hoja yako kama kawaida. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.